Viongozi, ndugu zangu wafanyabiashara, mabibi na mabwana, awali ya yote na mimi niendelee kuongeza nguvu zaidi kwa kutoa shukrani nyingi zaidi kwa Mheshimiwa au kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mtukufu, lakini vile vile niendelee kumshukuru sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa maono yake, lakini kwa jinsi ambavyo amewezesha leo tumekutana. Mtakumbuka swala hili la vitambulisho lilianza likasita huko nyuma, lakini ni yeye ameenda akaibua na kuifufua tena, na hivi leo tumesimama hapa katika soko hili. Mwenyekiti wetu wa soko hili la Tangamano yupo hapa, na nikupongeze sana kwa jinsi ambavyo mmefanya marekebisho, na sisi tutapita tukague pale palipopungua, na sisi tuongeze nguvu. Hongereni sana sana. Kwa kweli tumekuja kwa ajili ya uzinduzi wa ugawaji wa vitambulisho vya wafanyabiashara wadogo wadogo katika mkoa wetu wa Tanga. Na nilisema tusitumie muda mwingi kwa sababu mfanyabiashara muda wake ndio thamani kubwa na ndio mtaji wake. Kwa hivyo tunategemea tufanye jambo hili kwa muda mfupi ili muendelee na shughuli zenu za biashara. Lakini nawapongeza sana wote mliohudhuria katika hafla hii fupi ya kuweza kuwakabidhi vitambulisho hivi. Ndugu wafanyabiashara, mkoa wetu wa Tanga una jumla ya wafanyabiashara wadogo takriban 60,253, na hii ni kulingana na takwimu za sensa, ambapo wanaume ni wafanyabiashara wadogo 37,137 na wanawake ni 23,116. Ninajua tangu mwaka 2002 mpaka leo watakuwa wameongezeka, na mkoa umeweza kuwatambua wajasiriamali au wafanyabiashara wadogo wadogo wapatao 2,306. Bado ni asilimia ndogo sana ukilinganisha na watu 6,000 ambao wanafanya shughuli hizi za biashara ndogo ndogo. Na tunaposema biashara ndogo ndogo ni mtaji unaoanzia 10,000, 50, 100,000 mpaka uwe una uwezo wa kuzalisha milioni 5, 4 mpaka 5 kwa mwaka. Kwa hivyo wote hao tuko katika kundi hilo la wajasiriamali wadogo wadogo. Kwa hivyo katika hao waliotambuliwa 2,306, wanawake ni 1,448 na wanaume ni 858. Kwa hivyo bado kina baba, kina kaka mko nyuma katika kujisajili na kuweza kutambuliwa katika shughuli hii ambayo wengi pia mnafanya. Nitoe rai basi kuanzia leo hii tukajitambulishe, tukajisajili ili tuweze kupata kitambulisho na tuwe katika orodha ya wafanyabiashara wadogo. Mkoa tayari umeshapokea vitambulisho 1,151, na leo tutawapatia vitambulisho hivi ili iwe chachu kwa wengine ambao bado hawajalipia kiasi cha shilingi 20,000. Na nimeambiwa kwamba hizi 20,000 zitaenda kwa miaka mitatu. Zitaenda kwa miaka mitatu. Baada ya miaka mitatu ndio sasa utakuwa unalipia ile ada ya 5,000. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapo vipi? Kwa hivyo hiyo inaweza kupatikana kupitia control number ambayo itatolewa kupitia kwenye mfumo wa serikali, na ili muweze kupata kitambulisho ni vizuri mkaenda kujisajili. Aidha, vitambulisho hivi ambavyo mtavipata sasa vitawezesha kupata fursa ya mikopo. Benki ya NMB ambayo tayari imeshafanya makubaliano na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia wizara yetu ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Makundi Maalum imetenga kiasi cha shilingi bilioni 18.5 ambazo hizi zitakopeshwa kwa wafanyabiashara wadogo wadogo kwa masharti nafuu na kwa riba ndogo ya 7%. Rais Samia oye! Kwa hivyo tunaposema wafanyabiashara wadogo wadogo ni kuanzia wakina mama wanauza matunda, mboga mboga, vijana wenye saluni na biashara zingine, wote hao wenye kuuza nguo na vitu mbalimbali, wote hao mtaweza kupata mikopo kwa asilimia hii.
ya riba ya 7%. Ndugu wafanyabiashara, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema kuwa maendeleo hayana budi yawe na uhusiano wa maisha na maisha ya watu. Ndugu zangu wafanyabiashara, zoezi hili la kugawa vitambulisho lilifanyika Arusha, ambapo lilizinduliwa tarehe 17 mwezi wa 10 na Mheshimiwa Waziri ambaye anashughulika na masuala ya maendeleo ya jamii, jinsia na makundi maalum. Na hivyo basi sisi kama mkoa wetu tumesema kwamba tufanye kazi hii leo, lakini tuwaombe na tuwasihi wote ambao bado hawajajiandikisha na kujitambulisha na kujisajili rasmi waweze kufanya hivyo ili waweze kupata vitambulisho vyao. Vitambulisho hivi ni vya kidijitali, kwa hivyo vinasomana katika mfumo wa serikali. Itakuwa ni nzuri mkifanya hivyo, kwani itarahisisha mambo yenu mengi sana. Pia nichukue fursa hii kuwakumbusha wataalamu wanaotambua na kuwasajili wafanyabiashara kuzingatia utaalamu wenu katika kulitambua kundi hili ambalo serikali ya awamu ya sita imewapa kipaumbele kikubwa sana na kuliwezesha katika kushiriki kiuchumi katika uchumi wetu katika mkoa, lakini kwa taifa kwa ujumla. Kama kuna changamoto zozote mfanye kutatua na kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata kitambulisho. Ndugu wafanyabiashara, napenda nitumie fursa hii kuwashukuru wote mliohudhuria katika hafla hii ya uzinduzi wa ugawaji wa vitambulisho. Mimi niseme tu, naombeni tujitahidi tukalipie. Mimi na 500,000 zangu hapa. Kama kuna wakina mama wale wanaouza matunda, mboga mboga, na wale ambao wana shughuli ndogo ndogo kabisa, ukose hiyo 200,000, hiyo 20,000 kwa soko hili. Mwenyekiti, kuna mwenye changamoto hapa kwenye soko lako?
Wapo.
Anashindwa kabisa kulipa hiyo.
Wapo.
Hebu tuwaone hapo kama yuko hapa, lakini aliyekuja hapa apate na hiyo manufaa. Baba, mimi na 500,000 zangu nitasaidia ambao hawajalipa ili waweze kulipa.
Tunatamba naye.
Rais Samia oye!
Samia ni wetu sote,
Haya, tutumie huu wimbo Samia ni wetu sote, tunatamba naye. Waje hapa mbele, mimi niwalipie hizo.
tunatamba naye.
Haya.
Samia ni wetu sote, tunatamba naye.